Viongozi wameendelea kumtetea Jaji Mkuu Martha Koome kutokana na madai ya njama ya kumbandua kutoka afisini. Wa hivi punde ni mbunge wa au tu ni mwakilishi wa wanawake Kirinyaga Njeri Maina ambaye amemshtumu Rais William Ruto na wandani wake akidai kuwa wana mpango wa kumng'atua Jaji Mkuu Martha Koome.
Sasa wamepanga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Riggy G alikuwa kwa kiti. Riggy G akakataa. Sasa wanaona wametoa Gachagua, wanataka watoe Chief Justice wa Kenya Martha Koome kazi. Mimi nauliza rais, jamani, watu wa Mlima Kenya tuliamka asubuhi mapema, mliamka hamkuamka? Tukampigia kura rais wetu. Lakini jamani, hata Waswahili wanasema mazuri hayalipwi kwa mabaya. Jamani, Mama Koome amekosea nini rais wetu? Chief Justice, the first female Chief Justice ambaye tunaheshimu. Na manake mimi ni wakili, nimesema ya kwamba lazima niseme. Mimi naomba rais na wale choir masters wake tunaona wakizunguka wakitusi watu, wameshiba sana, sasa wanatutapikia sisi. Sisi ambao tuliamka asubuhi na mapema tukawapigia kura. Wamekuwa wakubwa sasa, sisi hata hawawezi kutusikiza kama raia. Tunawaambia waachane na Martha Koome, amalize kazi yake, waheshimu judiciary ya Kenya. Manake wananchi wakifinyiliwa, the last option is the judiciary of Kenya.